Maybe I ask you a question. Kuna watu wengi wamechukua hii course, wengine they've gotten very good results, massive results. Nakumbuka hata wewe ulikuwa unaangalia results za watu, unatamani na wewe one day ufikie huko. Yeah, I remember, yani mbona mimi sioni results, doctor? Nakumbuka kabisa ulikuwa unaniambia, and mpaka imefikia time I told you just focus, follow the training, fuata formula hii, and umefocus na kweli umeanza kuona results.
Yeah, exactly.
Kuna wengine still they are not seeing results, they are struggling. Kwanza A, unafikiria kuna tatizo gani? Why are they struggling, hawaoni results? Na B, wafanye nini waweze kuanza kuona results?
Okay, cha kwanza ningependa kusema kwamba waweze kuipitia kozi vizuri. Unajua watu wengi hawapitii kozi. Unajua ni sawa sawa na uchukue punda ambaye amebeba mzigo wa vitabu ila hajui kimeandikwa nini mule. Ni kama nilivyokuambia hata mimi nilichukua nikawa nimekaa na kozi tu. Ni sawa sawa uchukue panga kali sana ulishikilie mkononi. Lile panga liwezi kufanya kazi, lile panga ni kazi yake ni kukata, lakini haliwezi kukata bila wewe ule mkono kuuchezesha kuweza kukata. Ni sawa sawa una kozi. Kozi ni kitu kikali sana, kwamba ni kitu kizuri unacho tayari. Sasa una vitabu, mimi hapa nyuma unaona na vitabu. Vitabu hivi labda nimevisoma na maarifa kichwani, lakini siyafanyii kazi. Sasa na kazi bure kama sitachukua hatua. Nadhani kuna vitabu vingi sana umewahi kunirecommend na nilikuwa nikisoma nikifuatilia. Ya, kiukweli umekuwa ni mentor wangu katika mambo mengi sana, sio online tu, online, both online and offline. Mambo mengi sana umekuwa ukinishauri na mambo mengi sana nimekuwa nikifanya na nikiona result. Kwa hiyo ni mentor mzuri. Kwa hiyo watu waweze kutumia vizuri sana, kwa sababu ninachokupendea unawasii sana katika watu ku take action, sio kuanalyze vitu. Unajua when it's come to an opportunity, we Africans, especially Tanzanians, we are taking much time analyzing things like professors.
Exactly.
Umeona, kwani tuna analyze hiki kitu sijui nini. Mwisho wa siku tunakuja na fear sasa. Hiki nikifanye.
Exactly.
Mfano mimi nimetangaza mara mbili tu. Mara mwisho kutangaza ilikuwa mwezi wa 12. Mpaka sasa hivi watu kwa sababu ya offer ambayo naitoa, value naitoa, watu wanapigiana simu. Huyu anakwambia namba nimetoa kwa mtu fulani. Kwa mtu tayari kama mtu ameshamrecommend mtu, kwa sababu hivi vidole huwa vina maana. Hiki kidole huwa kinasimama baada ya strengths, hiki ni focus, hiki ni recommendation, hiki ni relationship na hiki ni wanasema minor things kama time, kuvalue time na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa tunakuja hapa kwenye recommendation kwamba kama mtu tayari ameshamrecommend, mfano mimi nimemrecommend mtu kwako Dr. Saidi, yule mtu ataenda kwako ana uhakika kwa sababu ametoka kwangu. Kwa kama mtu amekuwa recommended kwangu, kwa hiyo yule mtu ina maana kwamba ameniamini mimi mpaka amenitumia yule mtu. Kwa hiyo kinachofuata pale sina maelezo, namtumia tu kwamba bana consultation fee ni 1 2 3 hivi na hivi na hivi, basi sina maelezo mengi. Kwa sababu tayari kashaniamini, unashangaa M-Pesa hiyo titi. Kwa hiyo chincha mambo yanaenda. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho naweza kushauri, kwa hiyo kitu kikubwa ambacho ningeweza kushauri watu wa take action.
So from the, yeah, watu wa take action. So one
Watu wa take action, hicho ni kitu kikubwa sana. Watu wa take action. Wa take action vipi? Wachukue hii course. Yaani kitu kubwa mimi ningeweza kuwashauri wachukue hii course, kwa sababu hii course ukishaichukua utaanza kufuatiliwa taratibu kwamba bana hapa fanya, kwa sababu watu wengi hawajui kutangaza, kuandika matangazo mazuri hawajui. Lakini ukiachana kuandika matangazo mazuri, watu wengi hawajui jinsi ya kuadvertise, kwa sababu watu wengi wana boost. Hilo ni kosa kubwa sana ambalo watu wanalifanya, na mimi nilikuwa nalifanya. Watu wana boost. Ukiboost huwezi kuona result. Sana sana utaona tu watu wana comment. Sasa comment, tunahitaji comment za nini? Mimi sihitaji comment. Mimi ninachohitaji ni niweze kutatua matatizo ya watu, niweze kuingiza pesa baada ya kutatua solution. Sasa likes zinakusaidia nini? Mfano watu wako kwenye mitandao ya kijamii wanashinda wanataka likes, si followers, si kushare. Kushare ikusaidii kitu. Cha msingi unatengeneza nini? Umeona? Kuwa na much bigger following. Kuna watu leo hii wana followers wengi, mtu anakaa uchi, anafanyaje vitu vya ajabu, lakini haingizi hata shilingi 10. Kwa hiyo cha msingi ukishajua kuweza kutengeneza ile wanasema ulinifundisha inaitwa Facebook ads, ku create Facebook ads. Kwa hiyo kuna sehemu utakutana na challenge. Sasa zile challenge inabidi uwe na mtu sahihi ambaye ni mentor sana kuguide.
Kwa hivyo labda